Mambo vipi? Karibu tena katika channel hii, sehemu pekee ambao unaweza ukapata fursa mbalimbali zitokanazo na mtandao bila malipo yote. Bila shaka umekuwa ukipambana hapa na pale kuweza kuona jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandao. Ni rahisi sana. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali na kuomba subscribe, like na share video zetu kwa watu wengine. Kikubwa fuata maelekezo yangu mpaka tamati. Leo kupitia video hii nitaenda kueleza hatari iliyopo kutumia link au direct link ama smart link nitakao kueleza kutengeneza pesa mtandaoni. Kumbuka, kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, tafadhali na kusisitiza tena subscribe channel yetu, na ikikupendeza nisaidie kushare link za video zetu. Ili kuwa wa kwanza kupokea video zetu, bonyeza alama ya kengele pia, na kuweza kupata video mbalimbali za fursa mtandaoni, tafadhali bonyeza hapa palipoandikwa podcast au chagua kwenye playlist yetu hapa kwa urahisi zaidi ili kutazama video mbalimbali ambazo tumeendelea kuzitoa kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe mtazamaji wetu. Wow, now let's go kwenye kuelekezana kuhusiana na hii ambayo nimekuambia link ambayo ni hatari kuweza kuitumia kutengeneza pesa mtandaoni. Moja ya fursa kutengeneza pesa kwa sasa duniani, hasa kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok, YouTube ama tovuti, na pia sasa hivi inafahamika kama direct link ama smart link. Nimeona tovuti mbalimbali zikiendelea kutengeneza mifumo hii ya direct link ama inaitwa smart link, kutengeneza pesa mtandaoni ama kuwezesha watengeneza maudhui mtandaoni kuweza kutengeneza pesa kupitia njia hiyo. Unaweza kutengeneza pesa mtandaoni mpaka dola 100, 200, 300, 500 kwa siku ama kwa wiki. Hii inategemea wafuasi ulionao, fans ambao ulionao kupitia hiyo mitandao ya kijamii ambayo nimeweza kueleza, lakini pia inawezekana kupitia page kama Facebook page ama kwenye magrupu ya Facebook ama kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ama kwenye channel yako ama kwenye channel ya Telegram ama channel ya YouTube ama kwenye website au blog yako, una wafuasi kiasi gani na anaweza kubofya link ambayo wewe utaweza kuwashirikisha. Kupitia uchunguzi wangu ambao nimeufanya na kutengeneza pesa mtandaoni kwa njia ya direct link au smart link, leo nitaenda kueleza kile ambacho nimegundua. Nimegundua changamoto kutumia direct link kupitia kampuni ama tovuti ya Monetag. Tangu kujiunga nao sijaipata changamoto kwenye malipo. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema, ila direct link inayo changamoto hasa ukijaribu kushare link kupitia mitandao ya kijamii ama kwenye blog yako. Ni hatari sana, hata unapotumia labda shorten link zile URL tunasema, na penyewe bado kumekuwa na changamoto. Ukitumia smart link ya Monetag kushare kwenye social media like Facebook, kwenye post yako inaweza ikafutwa ndani ya muda huo huo, yani ile kabla unapohitaji kuposti post yako atakwambia bwana, umeenda kinyume na sera ya Facebook, ama wanaweza kufuta ikiwa utatumia. Wakati mwingine inaweza kukubali, wakati mwingine inaweza kukataa. Inaweza kukubali kushare hiyo post pamoja na link ya direct link au smart link from Monetag, lakini baada ya siku chache hiyo post inaweza kuondolewa, atakwambia umevunja sera yao ya matumizi ya mtandao. Na ukijaribu kutumia kupitia blog yako au wakati mwingine kutumia URL alafu ukashare kwenye blog yako, hii inakuwa ni high risk sana kwenye blog yako, ni hatari. Na ningeshauri kwamba kwa wale ambao wanatamani kutengeneza pesa kupitia smart link, basi tafadhali usitumie link ya Monetag kuweza ku attach kwenye post yako yoyote ile kwenye blog, kwa sababu Google watakachokifanya, moja, wataifunga hiyo post yako isionekane kwa jamii au kwa audience yako, hata ukitumia shorten link ndani ya dakika 2 hadi 5 hiyo post yako itakuwa imeshafungiwa. Atakwambia bwana, hiyo post naiondoa kwa sababu imeenda kinyume na sera za Google. Jambo la pili, blog yako inaweza ikafungiwa ndani ya dakika chache ikiwa utaacha hiyo link ya smart link au direct link ya Monetag. Kwa hiyo naweza nikasema tafadhali sana kuwa makini na direct link ya Monetag. Ni hatari kwa social media yako, ni hatari kwa ajili ya blog yako. Take away ni nini? Kama nilivyosema mwanzo, kwa bloggers tumia two ads hizo kwenye blogs, na unapofikia minimum $5 you can withdraw baada ya mwezi mmoja. Yani ukifikisha, let's say ukafikisha $5 tarehe 1, ina maana kwamba tarehe 1 utapokea hiyo hela yako madam ufikie kile kiwango ambacho ni minimum ambayo ni $5. Unaweza ukapokea kupitia PayPal, Skrill na mitandao mingine ikiwemo USDT TRC20. Sasa kwa kutazama video hii, ikiwa umevutiwa, tafadhali nisaidie kushare watu wengine waendelee kuwa sehemu ya familia kwenye YouTube channel yangu. Na kwa swali lolote tafadhali please comment kwenye video hii, alafu nami nita reply niweze kusaidia kwa chochote kile ambacho utakuwa unapitiwa nacho. Lakini umeona hata kwenye matangazo mengine sijaona changamoto, lakini kwenye direct link unaposhare kwenye hiyo mitandao, tafadhali kwa makini sana, inakuweka kwenye high risk ya kuweza kulose au kupoteza au kuwa restricted kwenye makampuni hao kama Meta, lakini pia kwenye blog yako. Thanks for watching. See you next time.